Ajabu katika maisha yetu
The wondering things in our life.
na vinatokea katikati yetu,
And it happening in our life.
Na hasa kwa leo
Especially today, I wonder,
nimeshangaa. Kuna mtu nilimwambia utahubiri,
there is a certain big person who I told him, the preacher of today,
mhubiri wa leo, akasema sijawahi kuhubiri,
told me that I didn't try to preach.
lakini alipokuwa nahubiri nimebarikiwa kuliko maelezo, kwa sababu amefundisha vizuri sana.
But when he was preaching here, I was very blessed. Because he taught us very well.
Haleluya!
Hallelujah.
Amefundisha kuhusu maombi,
He taught us about prayer.
akafundisha hatua saba za mafanikio katika maombi.
He taught us, he taught us the seven steps in getting the success.
Nimefurahi sana, lakini pia nimefurahi kwa kwaya ya Shalom,
I was so happy. Also, I was happy for the Shalom Choir.
wameimba wimbo wa ajabu sana,
They sing a wonderful, wonderful song.
wimbo ulionibariki kabisa,
The song which was blessed me a lot.
wimbo uliosema Yesu anaweza.
The song which told us that the God is able.
Haleluya!
Hallelujah.
Naomba niwaalike waimbaji wote,
Let me welcome all the singers.
njoni muimbe, hata kama sio wimbo wa Kiingereza,
Come here and sing. Even if it's not the song of English,
bado tunakubali uimbe.
still we accept that song.
Sikia vizuri kabisa,
Be free when you are singing.
wala usiogope, kwa sababu sisi ni ndugu yako, wala hakuna shida.
Don't fear, because we are relatives. There is no problem here.
Tunachojua tunapokuwepo hapa tunajifunza.
What we know when we are here, we learn.
Hata ukikosea kidogo, tunajua tuko njiani, tunaelekea mahali fulani.
Even if we make a mistake, we know that we are on the way, we are going somewhere.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimefurahi pia kwa mtafsiri,
I'm happy also for the interpreter.
ametafsiri vizuri sana.
He was interpreting very good in here.
Haleluya!
Hallelujah. Amen.
Mungu wa mbinguni awabariki.
Let God bless you all.
Be blessed by God.
Mungu